E bana, waliosema mapenzi hayafichiki, yani ni sana pembe la ng'ombe, hawajakosea kitu kabisa, ndo kitu ambacho nakimaanisha. E bana, karibu sana kwenye InfotainmentChamber ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Money. E bana, kama unakumbuka vyema ama kama unatambua vyema kwamba moja kati ya big story ambayo for now ina trend zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii basi ni kumuhusu mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize, yani Konde Boy, ambaye kwa sasa kidesign fulani hivi kama anaonekana yupo kwenye wimbi kubwa la mapenzi na bidada aitwaye Kajala, na tayari mapenzi yao yameweza kuonekana kama vile ni mapenzi ambayo yako wazi, yani ni mapenzi ambayo kwa sasa Harmonize ameweza kuyaweka wazi kabisa, lakini pia Kajala na yeye ameweza kuweka wazi kwamba yupo kimahusiano na Harmonize. Tena sio tu mahusiano bali ni mahusiano ya kimahaba kweli kweli, japokuwa sijafahamu kwamba it may be ni kwa sababu tupo ndani ya Valentine, ndio maana yamekuwa ni mahusiano fulani hivi ambayo yamekuwa yana mahaba ya hali ya juu kinoma. Sasa bana, kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba mpaka nao Harmonize yupo maeneo ya Zanzibar pamoja na kipenzi chake, yani nikimaanisha kwamba Kajala wapo ameenda kula bata, lakini pia kuenjoy Valentine na vitu kama vile, you understand. Sasa moja kati ya info ambayo for now ina trend zaidi ni kuweza kuonekana kama vile Harmonize ama Kajala ye mwenyewe ameweza kuposti picha fulani hivi ambazo zinamuonesha akiwa na Harmonize kwenye hoteli ambayo walifikia kule Zanzibar nini, unajua na vitu kama vile bana. Sasa zile picha ambazo Harmonize ameweza kuziposti ni picha fulani hivi ambazo zimeweza kuonesha mandhari mazima ya chumba ambapo wameweza kufikia pamoja na mpenzi wake. Yes, nikimaanisha kwamba Kajala chumba fulani hivi ya Maze, lakini pia chumba fulani hivi ambacho kimeweza kuonekana kama vile kina maua ndani yake, nikimaanisha kwamba maua hayo yameweza kusimamia kwamba ni siku ya Valentine na vitu kama vile. Lakini pia ndani ya chumba kile ile video imeweza kusikika sauti ya Harmonize akiwa kama vile anatamka maneno fulani hivi ya kimahaba. Yes, nikimaanisha kwamba alikuwa anazungumza maneno fulani hivi ya kimahaba kama vile I love you, I love you na vitu kama vile. So ndio maana nikasema kwamba mapenzi bana hayafichiki, make tumeanza kusikia habari za Harmonize kwamba anatoka na Kajala mara kibao sana, mara zikaanza info kwamba Harmonize amekuwa akimtaja sana Kajala akiwa kwenye majukwaa mbalimbali akiperform na show kama zile, lakini pia ikaonekana kama vile Harmonize aliweza kuondoka na Kajala wakati ambapo alikwenda Mwanza kwa lengo la kuweza kuperform in the club tour na vitu kama vile. So habari zikawa ni nyingi sana, lakini ni kama vile info ambazo zilikuwa ni incomplete, yani zilikuwa haziweki wazi, lakini for now Harmonize pamoja na Kajala basi wameweza kuweka wazi ama wameweza kuzilisha kwamba wapo ndani ya mahabuba, wapo ndani ya wimbi kubwa la mapenzi, yani mapenzi yao sasa na penzi fulani hivi ambayo ni hot fire. Yes, that's why mpaka nao Kajala pia ameweza kuonekana kama vile anahusika kuweza kuposti picha mbalimbali ambazo wanakuwa wapo na Harmonize, na wakati pale mwanzoni Kajala alikuwa kama vile aposti, yani alikuwa amekaa kimya nini akimwachia Harmonize ndiye ambaye alikuwa akiposti mara kibao, lakini for now Kajala pia na yeye ameweza kuonekana akiposti picha ambazo zinamuonesha akiwa na Harmonize kipenzi chake nini, wanakula bata huko Zanzibari na vitu kama vile. Lakini pia moja kati ya info kubwa tumeweza kuona kwamba Kajala pia ye mwenyewe ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram video fulani hivi ambayo ilikuwa ikimuonesha akiwa na Harmonize huko huko Zanzibar wakila bata na vitu kama vile, you understand. E bana, ile video imeweza kuonekana kama vile Harmonize alikuwa ndani ya chumba cha hoteli akiwa na Kajala na walikuwa wakiimba nyimbo ya Kasimu Mganga ambayo inasema kwamba nani kasema kuwa mapenzi, nani kasema kuwa asali ni tamu kuliko mapenzi. Yes, ndiyo nyimbo ambayo imesikika kwenye hiyo video ambayo imeweza kupostiwa na bidada Kajala, shemeji yetu mpya kwa Harmonize.
You understand? Yes, ni sauti fulani hivi ambayo ilikuwa ikisikia kwamba nani kasema kuwa asali ni tamu kuliko mapenzi, ndio kitu ambacho kimeweza kusikika hapo. Na hiyo bana ni pati ya nyimbo ya Kasimu Mganga, fundi wa mapenzi ama fundi wa mahaba toka huko Tanga. Sasa imekuwa ni bonge moko la sound ambayo imeweza kuzungumziwa tofauti kwamba it may be kwamba Harmonize pamoja na Kajala basi wapo ndani ya wimbi zito la kimapenzi. That's why wameweza kusema kwamba nani kasema kuwa penzi sio tamu kuliko asali, ama nani kasema kwamba asali ni tamu kuliko mapenzi. Nikimaanisha kwamba mtu ambaye ameshaonja mapenzi basi hawezi akasapoti kwamba asali ni tamu kuliko mapenzi. Yes, naamini kwamba wewe pia kama ni miongoni kati ya watu ambao wapo kwenye wimbi kubwa la mapenzi ama tayari wameshaonja wimbi la mapenzi, basi uweze ukasapoti kwamba asali ni tamu kuzidi mapenzi. Yes, ndio kitu ambacho mimi nakiamini. That's why Kajala pamoja na Harmonize basi wameweza kuimba hiyo nyimbo walipokuwa wakienjoy huko Zanzibari. Wanakuambia kwamba asali haina utamu kuliko mapenzi, but mapenzi ni matamu zaidi ya asali. Unaamini katika mchongo huo? Hebu nichane basi. Naamini kwamba mimi naamini katika huo mchongo kwamba mapenzi ni matamu kuliko asali. Unajua mapenzi ni kitu ambacho kinatawala dunia for now, na mapenzi ndo headline, yani mapenzi ndo kitu ambacho kina control dunia for this time. That's why Kajala ameweza kukanusha ama Harmonize pamoja na Kajala basi wameweza kuweka wazi kwamba watu inapasa watambue kwamba asali sio tamu kama mapenzi, but mapenzi ndo matamu zaidi ya asali. You understand? Hayo ni mahaba mazito kati ya Konde Boy pamoja na Kajala, watu ambao wapo kwenye mahusiano mazito for now msimu huu wa Valentine, na mapenzi yao yamekuwa yana comment nyingi sana kwa wana wameweza kuzungumza vitu vingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu mahusiano kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Wapo ambao wamezungumza kwamba hivi kweli inawezekana mahusiano ya Kajala na Harmonize yakadumu kweli, kama jinsi ambavyo mahusiano maybe ya Sala aliyekuwa mke wake na Harmonize yalivyoweza kudumu japokuwa si muda mrefu kivile. Sasa hii couple itakuwa ina long time kweli ama vipi? Ni comment ambazo watu wengi sana wameweza kujiuliza, lakini yote kwa yote tumwachie Harmonize pamoja na Kajala, wao ndio ambao wataweza kuamua kwamba couple yao itakuwa ni permanent ama itakuwa ni temporary. Lakini mimi yote kwa yote natakieni sana mapenzi mema, lakini pia mahabuba mema Harmonize pamoja na Kajala. Mungu azidi kuwatangulia, lakini Mungu awe nanyi katika mahusiano yenu yote, japokuwa wana kilizeni fulani hivi kama wana komenti zao, lakini pia wapenzi wa Harmonize ama wapenzi wa Bongo Flava ama wapenzi wa mziki wameweza kutoa komenti zao. Sasa huwezi ukafanya, yani huwezi ukamzuia mtu kuweza kucomment kile ambacho alichonacho, yani hilo ni kosa la kisheria kwamba huwezi kumwambia bana wewe usicomment hiki. Kila mtu bana ana haki ya kuweza kuzungumza kile ambacho anakiona, lakini kisiwe kinapotosha jamii. That's why kuna mawazo tofauti ambayo yameweza kutolewa na watu wengi zaidi kuhusu couple kati ya Harmonize pamoja na Kajala. You understand? Yes, wapo wengi ambao wamesema kwamba hii couple haiwezi kudumu, lakini pia kuna ambao wanasema kwamba mbona kama vile Kajala anambaka Harmonize, yani nikimaanisha kwamba Harmonize ni young sana, yani Harmonize bado ni kijana mdogo, lakini huyu Kajala kama vile ni mkubwa kinoma na anamzidi umri Harmonize. Ni comment ambazo wana pia wameweza kuzungumza, lakini ukija kwenye point ni kwamba mapenzi bana hayangalii rika wala mapenzi hayangalii umri wa mtu ambao alionao. Kikubwa tunaangalia kwamba mnaweza mkaishi kwenye misingi ambayo ni ya upendo na furaha, alafu zeni mambo yakawa ni freshi, au sio mwanangu? E bana, hii ni Msafi Media kama kawa, zaidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo itakuwa ni poa sana. Lakini pia comment yako ni muhimu sana bana, tunakuomba uweze kudrop comment yako kwenye sehemu ile ya comments ili kuweza kutuambia kwamba Una mtazamo upi kuhusu couple kati ya Kajala pamoja na Harmonize? Je, ni couple ya design gani ama ni couple ambayo naamini kwamba inaweza ikawa ni permanent ama ikawa ni temporary? Itakuwa ni poa sana kama ukifanya hivyo. Mimi naitwa Nick Money, have a good day.